Vile vijana wetu wa security mko hapa, don't feel uncomfortable when I say some of these things. Askari wetu wameenda kule Haiti. Na mimi nimekaa chini nikaangalia historia ya Haiti. Haiti in the world is one of the poorest countries. Maskini kabisa. Haiti watu wana magenge yanapigana. Kuna magenge kama ya Mungiki, Chingororo na nini, na wote wako na bunduki. Modern firearms. In the history of Haiti wamekuwa na marais 12. Kati ya rais 12, wanne wameuawa wakikuwa kwa ofisi. Sita wamepinduliwa. Nafikiri rais tu mmoja ambaye alimaliza hatamu yake ya uongozi. Ukienda Haiti, kila mtu kwa barabara amebeba bunduki, you can die anytime. Na mimi nimefanya kazi na askari wetu au polisi, training yao wakienda kule Kiganjo wanafunza kila kitu, lakini wanaambiwa ukipiga mtu risasi hata kama ni jangili, jua kuna IPOA na inaingizwa ndani ya kichwa. Askari wetu kitambo ilikuwa risasi kilia kama hapa kwa mfano, askari kama kwa hii police post iko hapa, wanakimbia kuja kuangalia nini kimefanyika. Askari wa Kenya saizi akisikia risasi inalia hapa, anakimbia anarudi kwa police station, aendi mahali matatizo yamefanyikia. Now those criminal gangs wakiconfront askari na wapigane, alafu baadaye mwambiwe kwamba askari mmoja wa Kenya hajapatikana. Inamaanisha kwamba wakati ile makabiliano mlipigana na wakawashinda, mkakimbia, mkawacha mwenzanu nyuma. Hiyo ndio wasemi, lazima mlishindwa hiyo vita, mkakimbia, mkienda kuangalia nani hayuko, mnakumbuka kwamba kuna mmoja wenu ambaye hayuko. Ile vita ya Haiti is not meant for our security officers. Our security officers wanaenda UN mission, wanavaa zile kofia za blue, peacekeeping, hakuna engagement yote na enemy fire kule, wanakaa kule mwaka mmoja miaka 2 wanarudi. Kule wamepelekwa kwenda kupigana na watu ambao hawajui nidhamu ni nini, wanajua tu sauti ya risasi peke yake. Kama mtoto wako ako Haiti, I'm telling you today, kwa hii mazishi ya mjukuu wangu, piga magoti, omba Mungu sana kama atarudi akikuwa hai. Wataanza kurudi kama wamefunikwa kwa ile body bags. It's not a joke. It's not a joke. And you ask yourself, strategic interest ya Kenya kwa Haiti ni nini? Wakati Haiti is peaceful, how do we gain as Kenya? What's the immediate gain? Kama taifa la Kenya tunapata nini? Usipeleke tu watoto wa watu kwenda kuuana, maana kwenda kuuliwa kule kwa sababu yako hayuko. Kwa hiyo au mawaziri wote hakuna watoto wao wanaenda kule wa Haiti wako au ma PS, hata wale makubwa wa polisi. Nataka nijue kama komanda mwenyewe ametuma mtoto wake Haiti, then I know this mission they mean well. Lakini kutafuta watoto, unaona kijana anakufia Haiti wa miaka 32 anawacha widow wa miaka 25, yeah, ana katoto kadogo hivi. Nao huyo mama mjane wa miaka 25 anaambia mtoto wake, baba yako alikuwa ameenda Haiti kwenda kufanya nini? Umeenda Haiti kwanza Haiti ni wapi? We have to define our national strategic interests kwanza. Tumeenda Haiti, tukishinda hizi vita Kenya ita benefit hivi na hivi na hivi. Otherwise we need to start taking the lives of our people a little bit more seriously. Tukiongea mambo ya SHA, watu wanasema SHA inafanya kazi. Huyu mtoto niliambiwa na huyu msichana wangu huyu kwamba walikataa, hata sikuona message, I wish angenipigia tu simu. Maana initially hata walikataa mambo ya SHA, walikataa. That cover ya SHA walikataa, they rejected. Alafu napata kiongozi anaamka anasema SHA inafanya kazi. Inafanya kazi namna gani? SHA ni kama ile pyramid scheme ama hii mchezo ya gambling ambayo unajua ukienda gambling lazima watu wachache washinde washinde, lakini wenye wanashindwa ni wengi. Lakini unatangaza wengi wale ambao wale wachache ambao wanashinda, mnasema hawa. Ili ukiuliza kuna SHA inafanya kazi, wale wachache ambao inafanya kazi wanasema inafanya kazi, lakini wale wengi wakisikia wengine wanasema inafanya kazi, wale wengine wengi wananyamaza. Lakini SHA is a death trap. SHA haifanyi kazi. Mimi kama mtu ambaye nasimamia idara ya afya hapa najua SHA haifanyi kazi, maana tunatibu watu ambao wako kwa SHA hawajalipa premium yote, maana ameambiwa ni free. Haikuja kwa hospitali akisema ako kwa SHA au mlipishi, unamtibu bure, ukijua kwamba utaweka claim pesa toke kwa SHA ukuje ununue dawa na ulipe madaktari waajiri wengine. Sasa huyu ambaye ametibiwa anasema SHA inafanya kazi. Mimi ambaye naenda kudai kwa niaba yake kutoka kwa SHA hakuna pesa. Yeye ameenda nyumbani ametibiwa, anasema SHA inafanya kazi. Mimi niko na deni. So yule mwenye anakuja baada huyu namtibu na nini?
Ndio kuna kisungumuti, na serikali iseme ukweli, you don't have to lie. Kama mambo ni magumu, sema tu ni magumu. Na kukosoana katika serikali kama viongozi, tunataka ilikuwa ni jambo la kawaida. Ni sio kama mtu anashangaa tukikosoa kiongozi. Hata mimi hapa Trans Nzoia, I'm ready to engage na kukosolewa. Kama kuna makosa, sema wewe Natembeya hapo umefanya makosa. CBC, mtoto amekuwa watoto wetu hawa very bright children. Hata huyu Moses, very bright child, anapitishwa kwa system inaitwa CBC ambayo end haujui itakuwa namna gani. When you plan, you need to start from the end kwamba the product will look like this. Sisi tunaenda tukibahatisha. It's like firing bullets in the dark. Ile ambayo itapata tu ipate. Inaweza pata fisi, inaweza pata nini? Hiyo ndio CBC. We don't know the aim ni nini. Watoto wamekaa JSS miaka 2, grade 8 and 9, hakuna masomo yamefanyika kule, maana hakuna lab, hakuna walimu, hakuna nini. No learning there. Mzazi haelewi CBC, mtoto haelewi CBC, mwalimu haelewi CBC. Natembeya hapa sielewi CBC, Mheshimiwa Ruto pia haelewi CBC. Na tunapitisha watoto wetu kwa hiyo mfumo wa elimu. These are policy programs ambazo kama zimeshindwa kufanya kazi, lazima serikali izirekebishe so that we have a country ambayo everybody will be proud of. Na sisi tukisema hivi, maombi yangu ni kwamba tuangalie historia ya mataifa ambayo yameendelea, hata yale ambayo yamekuja kuendelea kushinda sisi, hata yale mataifa ambayo haina demokrasia sana kama China, lakini nafika mahali unapata watu wanakuja pamoja, sio wangi, labda hata watu tu 10 ambao wanasema hii taifa letu haliko kwa barabara mzuri, tulipeleke barabara gani? Na mnakaa chini na mnakubaliana, sio kusapoti mtu mmoja. Nyinyi wote mko na hiyo maono, mnapeleka taifa pande gani? Hapo Kenya mahali hapo ndipo tumefikia sasa. Tukubaliane kama viongozi kwamba we are on the wrong route, tukae chini, we change direction. Otherwise matumaini katika taifa la Kenya yuko machache sana. Umaskini utaendelea kuendelea, watoto watasoma, watapata vyeti, madigrii, hakutakuwa na kazi. Watoto watauza, wazazi watauza mashamba kupeleka watoto wa shule, wakimaliza kwa shule wote watakuja kukaa nyumbani, kuja kupigana na kunywa chang'aa huko nyumbani. So mahali tuko lazima tujaribu kurekebishana. Ningependa nimalizie tu hapo, nishukuru majirani wetu tena, shukuru polisi, NYS, ile kazi ambayo mmefanya. May God bless you most abundantly. Na kanisa letu wale ambao mmeongeza hafla hii na ile ujumbe ambayo umetupatia kutu encourage na ku encourage vijana wetu hawa, we really thank you. Nafikiri mjukuu wa pili wa kiume ambaye aliitwa Natembeya. Sisi tukakuja tu baadaye pia tukaitwa Natembeya, jina ya babu. Na kwa hivyo tu mjue kwamba Mike ako na watu yake. Kuna wengine pia wako sehemu zingine mbali, ya cousins wengine wako nje, hawakupata nafasi ya kukuja. Lakini ningependa tu kuchukua nafasi hii kushukuru sana sana